Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mimi ninaitwa Padre Nicetac Kyala, ni padre misionari wa shirika la Roho Mtakatifu katika provinsia ya Tanzania. Pia ni paroko wa parokia ya zamani na ya kwanza kabisa Afrika Mashariki Bara, ambayo inaitwa parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Bagamoyo. Na pia ni mkurugenzi wa makumbusho Katoliki ya hapa Bagamoyo. Katika maisha yetu na jinsi ilivyoanza, utakumbuka kwamba kila kilicho cha kale ni lazima kukidumisha. Na ndio maana tumeweka makumbusho ya Kanisa Katoliki kwa ajili ya kuweka kumbukumbu hasa ya maisha ya wamisionari na vitu ambavyo vilitokea wakati ule, wakati hapo wa zamani. Na kitu cha msingi sana ningependa tunapozungumzia makumbusho ya Kanisa Katoliki, basi kuna vitu vinne ambavyo vinapatikana katika makumbusho haya tofauti na sehemu nyingine zote. Kitu cha kwanza tunachokipata katika makumbusho haya ya Kanisa Katoliki ni hasa tunaonyeshwa ujio wa misionari. Na ujio wa misionari hasa wa shirika la Roho Mtakatifu, shughuli zote za umisionari zilizofanyika za ujio wa Ukristo. Cha pili hasa kinachoonekana katika makumbusho haya ni utawala wa Kijerumani, kumbukumbu za utawala wa Kijerumani. Kwa hiyo zinapatikana katika makumbusho haya ya Kanisa Katoliki. Na cha tatu kinachopatikana hasa ni biashara ya utumwa, juhudi zilizofanyika katika kuondoa biashara ya utumwa, kusimamisha biashara ya utumwa, na jinsi wamisionari walivyojishughulisha hasa katika kusimamisha biashara ya utumwa. Na kinachopatikana kingine cha nne katika makumbusho hii ya Kanisa Katoliki hasa ni kudumisha mila na desturi za jamii. Kwa hiyo vyote unavipata katika makumbusho haya. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuja kutembelea makumbusho haya, basi unaona hivyo vitu vinne ambavyo nimevitamka. Nawakaribisha katika makumbusho haya muanze kuingia, na sasa hivi tunaingia chumba namba 1. Katika chumba hiki namba 1 utaona kama nilivyosema, tunaonyesha vitu vingi ambavyo vinaonekana katika chumba hiki, na tunaangalia katika chumba hiki hasa jinsi ambavyo tunaona sultani ambaye tumemzungumzia ambaye alitupatia eneo, na jinsi ambavyo kuna makaburi ya Kanisa Katoliki ambayo bado yapo mpaka sasa hivi, na wale watu muhimu ambao wote ambao walifanya wakati huo. Kwa hiyo tunaona wale wamisionari jinsi walivyokuja na ni hiyo. Na hapa tukija hapa tunaona ule uongozi. Mwaka wa 1868 walifika mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu. Kisha baadaye walifika mapadre wa Benediktini 1889. Alafu baadaye wakafika mapadre wa White Fathers ambao sasa hao waliendelea kufika kuendelea mpaka kanda ya Ziwa. Benediktini wao wakaenda mpaka kanda ya Kusini, na Holy Ghost wao walielekeza upande wa juu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo walivyofanya kazi zao za kimisionari. Hapa tunaona uongozi, hapa tunaona uongozi hasa wa kanisa tangu wakati huo. Tunaona uongozi wa kanisa tangu wakati huo na mpaka askofu ambaye sasa hivi yupo. Hapa tunaona askofu wa kwanza pamoja na kiti alichokitumia hapa Bagamoyo, na bado kipo, kimetunzwa tu vizuri kwa ajili ya kuona kile ambacho alichokitumia wakati wa kusimika kanisa la hapa Bagamoyo. Vitabu mbalimbali ambavyo tunavizungumzia, someni bila shida, viko hapa. Hekaya za Abunuwasi ziko hapa. Vitabu mbalimbali vya Kiswahili ambavyo viliandikwa. Kuna kitabu kingine cha kutafsiri Kiswahili wanaita kilikuwa kwa Kifaransa grammaire Kiswahili, vyote viliandikwa. Hadithi za dini vyote viliandikiwa hapa ili kusudi kwa ajili ya kupata maelekezo na jinsi ya kusoma vizuri. Kwa hiyo vyote vinapatikana hapa na unapata kumbukumbu zake vizuri sana, ziko hapa. Tunapoangalia hapa tunaona Jinsi ambavyo wale watu wa kwanza walivyoanza kuinjilisha. Kwa hiyo unaiona vizuri picha hiyo vizuri. Lakini zaidi sana kuna vitu vingine ambavyo vimeongezewa kama njia za msalaba ambayo imewekwa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo nayo bado inaonekana katika jinsi ambavyo vimesimikwa katika kituo hiki cha hija. Tunapokuwa hapa Bagamoyo, sio kwamba tunaangalia tu labda ni Ukristo tu, lakini hata pia Uislamu vile vile. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona vile vile Kaole jinsi ilivyoanza na jinsi ambavyo imeendelea katika ile karne ya 15, zimeendelea zote mpaka wakati huu, na unaona jinsi Uislamu ambao vile vile unaona kumbukumbu za Uislamu vile vile zinavyoendelea katika maeneo haya. Katika kituo hiki cha Bagamoyo ni mashuhuri kwa kumbukumbu za utumwa, slave trade, biashara ya utumwa. Ukiangalia hapa unaona hasa chain ambayo ilikuwa imewafungia watumwa. Kwa hiyo unaiona vizuri ambayo ile ambayo ilikuwa inawafungia watumwa ilikuwa ni chain ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kufungia watumwa. Lakini pia hapa utaona kuna ile ambayo ilikuwa na hii ni ile ya kumfungia mtumwa, lakini hii pia ni ile ambayo ilikuwa inawashikilia watumwa ili kusudi wasikimbie. Kwa hiyo unaweza kuiona vizuri kwamba inashikilia ile inafunga kwenye miguu au kwenye shingo, lakini hii hasa ndio hasa ilikuwa ya kwa ajili ya kuwashikilia mtumwa na mtumwa mwingine ili kusudi waweze kuwa pamoja wasikimbie. Hapa tunachokiona hasa katika kumbukumbu hizo hasa za watumwa, hapa tunaona jinsi juhudi ambazo walizozifanya ili kusudi kuondoa biashara ya utumwa na kauli mbalimbali walizozitumia kwa ajili ya kuondoa biashara ya utumwa, kuhakikisha kwamba biashara ya utumwa haiendelei, biashara ya binadamu haiendelei. Kwa hiyo inaonekana vizuri hapa jinsi inavyojionyesha katika makumbusho yetu. Ujerumani vile vile ilihusika na kufuta biashara ya utumwa. Kwa hiyo kumbukumbu zake tunazo hapa zinavyoonyesha ile abolition na mkutano ule wa kupinga biashara ya utumwa, kumbukumbu zake vile vile tunazo hapa, ambazo Ujerumani nao walijihusisha kwa namna ya pekee kabisa katika kuifuta biashara hiyo ya utumwa. Katika chumba hiki cha pili sasa, utakapoingia unaona hasa zana walizozitumia Wajerumani na ukumbusho wake. Tunayo section tunayoonyeshwa wakati Bagamoyo wakati wa Wajerumani inavyoonyesha, inaonyesha wakati kukiwa na vita, kulikuwa na vita vya Majimaji, kumbukumbu zake tunazo. Kunakuwa na vita vya Bushiri, kumbukumbu zake tunazo hapa. Alafu kuna hata kumbukumbu za vita ya kwanza mwaka 1914 hadi 18, pamoja na aina ya zana za vitu ambavyo walivitumia, vyote ambavyo viko. Kwa hiyo unaona hiyo jinsi ambavyo uvamizi wa Wajerumani wakati walipokuja mwaka wa 1884 walivyoingia. Tuna vazi ambalo ni la askari wa Kijerumani wakati huo, ambalo lilitumika katika vita ile ya mwaka 1914 mpaka 18. Vitunga, kofia walizokuwa wanavaa pamoja na vitu vingine ambavyo vilitumika wakati ule wa Ujerumani. Kwenye mwaka wa 1900 tuna kumbukumbu vile vile Bagamoyo ilivyokuwa. Bagamoyo ilivyokuwa, kwa hiyo kumbukumbu hizo tunazo ili kusudi watu waweze kusoma na waweze kuona. Lakini pia tuna vitu vingine ambavyo vitu vilivyotumika zamani wakati huo.
Kuna vitu vilivyo kama majambia, makufuli, kuna hata sandals zilizotumika wakati huo, ukiziangalia zinafurahisha, lakini ni kumbukumbu ya watu walivyovitumia wakati ule, jinsi ambavyo walivyozitumia. Tuna hiki chombo hiki ambacho ni kwa ajili ya muziki, marimba ya jadi ya wakati huo ambao ni Wadoe, hasa hii ni tradition ya Wadoe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ilivyokuwa hiki. Ukija hapa zaidi tunajifunza kwamba wakati huo usafirishaji wa maiti haikuwa kitu rahisi, lakini unaweza kuona jinsi ambavyo walivyokuwa wanafungwa na kusafirishwa. Hiyo. Hapa ukiangalia sasa ni jinsi ambavyo baadaye Ujerumani ilivyokuwa. Lakini hapa vile vile tuna kumbukumbu nzuri za Livingstone. Kumbukumbu nzuri sana za Livingstone, kwa sababu Livingstone akiwa kama explorer, akiwa kama missionary na alisafiri, lakini alipokufa Livingstone alizaliwa mwaka 1813 na alifariki mwaka 1873. Lakini tukiangalia huyo Livingstone, huyu alikuja mpaka aliletwa Bagamoyo akiwa maiti na akalazwa kwenye ndani ya mnara wa kanisa letu ambalo ulikuwa umevunjwa wakati wa vita vya Bushiri. Kwa hiyo sasa na huo mnara mpaka leo unaitwa Livingstone Tower, ili kusudi watu waweze kupata kumbukumbu nzuri. Kumbukumbu yake ni kwamba alilazwa hapa masaa 24 kabla hajapelekwa Uingereza kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa, ambaye amehifadhiwa mpaka sasa hivi. Lakini pia tunapata kumbukumbu za harakati za ukombozi hapa kwenye makumbusho yetu. Tunazo kumbukumbu za harakati ya ukombozi, kwamba tunaona wakati Nyerere alivyokuwa na anagombania ili tupate ukombozi. Lakini wakati huo huo tuna orodha ya magavana wote waliokuwa Tanganyika wakati huo tangu mwaka wa 1916 mpaka siku ya leo, mpaka wakati tulipopata uhuru. Kumbukumbu zote tunazo hapa. Kwa hiyo mpaka Nyerere alipochukua urais, waziri mkuu wa Tanzania, na baadaye akawa rais wa Tanzania. Kumbukumbu zote tunazo. Hivi ni zana au ni vitu ambavyo walivitumia, vilikuwa vinatumika wakati huo, kwa hiyo tumeviweka kama kumbukumbu. Vingine vilikuwa vinatumika kwenye ibada, nyingine vilikuwa vinatumika katika majumbani, hasa kwa Waarabu kwa ajili ya kuweka udi na nini, na vitu vingine tumeweka ni kumbukumbu ambazo zinasaidia kwetu sisi kama makumbusho, watu waweze kujionea. Katika chumba hiki cha tatu hasa kinaonyesha utamaduni wetu, na hasa utamaduni wa Bagamoyo na tamaduni zilizokuwa pale. Karibu tuone. Ukiangalia sehemu hizi utaona vitu mbalimbali walivyovitumia wakati huo kama zeze na vitu vingine, vibuyu vilivyokuwa vinatumika, sahani zilizokuwa zinatumika wakati huo. Ukiangalia chini utaona mifupa ya wanyama mbalimbali ambao walionekana kwa wakati huo, na tumedumisha ili kusudi watu waone, vijana wanapokuja hapa kusoma waweze kuona jinsi ilivyokuwa. Ukija hapa vile vile zinaonyesha tamaduni zetu, mambo ya unyago na jando kwa vijana wetu ilivyokuwa wakati huo, kiti ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili au kigoda kilichokuwa kinatumika cha kukalia hasa wakati wa unyago hasa na jando vilivyokuwa vinatumika na vitu vyote. Lakini hapa pia kuna kila kabila unakuta lina mizimu yake.
Kwa hiyo hapa kuna mizimu mbalimbali ambayo imewekwa hapa kwa ajili ya kukumbusha, kuweka kumbukumbu ili kusudi watu waweze kufahamu vile vile. Hiki ilikuwa ni chombo cha kuchujia maji cha zamani kabisa. Kimetengenezwa kwa jiwe, kwa hiyo kinawekwa maji ili kusudi kuchuja. Unaweka maji hapa juu kisha unachuja kwa chini. Kwa wakati ule hatuwezi kulaumu, ni desturi sasa. Sasa hivi tunatumia ambacho ni maji yamechujwa sijui toka wapi, lakini wakati huo ndio vyombo walikuwa wametumia. Hapa kwa wale ambao sijui kama wale waliosoma zamani, tulikuwa tunatumia neno nib ya kuandikia. Lakini hapa wamisionari katika kuandikia kuna kitu kinachoitwa Bulletin General ambayo iko kule Ufaransa sasa hivi, lakini tuna kopi yake hapa vile vile. Walikuwa wanatumia hiyo, unatumia nib kwa ajili ya kuandikia kwa mkono, alafu unaweza kunani. Ukiangalia hivi vitu mbalimbali walivyovitumia wakati wa utamaduni wetu. Hiki ni chombo ambacho kimetumika hasa wakati wa kuvua samaki, na hasa samaki wadogo ambao wanaitwa kama ombwa. Hiki kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuvua samaki ombwa. Lakini hapa ndani kuna vyombo vya nyumbani vya wakati huo, birika za chai, vyombo vingine kama sahani na vitu vingine ambavyo huyu alivitumia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yusufu Omari, vya zamani hizo ambavyo unaweza kuona vyombo vya shabashaba alivyovitumia kuonyesha ufahari aliokuwa nao. Na huku unaona zile hasa mishale na vitu vingine alivyovitumia wakati wa jadi, mikuki na mishale wakati wa jadi. Ni kazi za Makonde, kazi za Makonde ambazo walikuwa wametengeneza ujuzi wao na sanaa ambazo hasa ni sanaa ya Kimakonde ambayo inaonyeshwa hapa. Tunapokuja hapa ni majahazi ambayo hasa kwa upande wa juu pamoja na kazi zilizokuwa zinatumika wakati wa katika bahari, kuonyesha tradition ya hasa Bagamoyo ni hiyo. Kwa hiyo unaona mashua, unaona majahazi mtindo wake, na unaona ile nanga ambazo walikuwa wanatumia, na hizi vile vile ni matumbawe ambayo yanapatikana katika bahari. Tuna gamba la kasa ambalo ni la ukumbusho vile vile la siku nyingi ambalo liko hapa. Kwa hiyo haya yote haya ni kumbukumbu, lakini ningependa niwaonyeshe kitu kingine kimoja cha mwisho. Kingine cha mwisho ni hiki hapa. Hii ni pingili ya uti wa mgongo wa Nyangumi, ambao Nyangumi huyu alipatikana mwaka 1986, na ni wa ajabu, unaweza kuona ukubwa wake, ndio maana tumeweka hapa kama kumbukumbu ambayo kuonyesha hasa pingili ya uti wa mgongo wa Nyangumi. Hii ndio makumbusho yetu kwa ndani, lakini eneo lote ni makumbusho. Sasa tunatoka nje kwa ajili ya kuendelea kuona vitu vingine. Karibuni. Niliposema kwamba kuna alama tatu ziliwekwa siku ile ya kwanza kwa misioni ya Bagamoyo, ni ile altare ya kwanza. Misa ya kwanza ilisomewa hapa ile tarehe 18 ya mwezi wa 7 1868. Hapa ndipo kulikuwa na ile meza ambayo misa ya kwanza ilisomwa Afrika ya Mashariki bara, na wale mapadre wawili ambao ni Antoni Hona pamoja na Etienne Bawa. Na tuyo tukawekwa hapa hii alama ambayo ni sanamu na mnara wa Mtakatifu Joseph.
Hapa ni kanisa la kwanza kabisa Afrika ya Mashariki bara. Kanisa hili sio lile la kwanza, kanisa hili ni la pili ambalo lilijengwa tangu mwaka 1906 mpaka mwaka 1814. Kanisa hili ambalo hasa ndio lililokuwa kanisa la kiaskofu la kwanza Afrika Mashariki bara, tunaliona lilivyo. Lakini kilichoko hapa kinaelezea kabisa kumbukumbu zetu na kazi ambazo walizifanya wamisionari, kwamba walipofika waliwapokea watu. Kwanza waliwapokea wale waliokuwa watumwa wakawafanya huru. Kwa hiyo wale watumwa walipokuja walikutana na wamisionari wakawafanya huru, wakawafundisha Biblia, kisha wakawafundisha kujenga, waliwaweka darasani kwa ajili ya kuwafundisha mambo mbalimbali, na zaidi sana waliwafundisha kilimo. Kisha baada hapo walienda sehemu mbalimbali, walienda sehemu mbalimbali za Tanzania na Afrika Mashariki kwa ajili ya kujenga makanisa humo. Kwa hiyo hili ni kanisa la kwanza, kanisa mama ya makanisa yote ya Afrika ya Mashariki bara. Kwa hiyo hapa ni kanisa la kwanza, lakini pia ni kanisa lenye heshima na baraka ya hija hapa Tanzania, na ni kituo kikubwa sana cha hija hapa Tanzania. Niliposema kwamba kuna alama tatu ziliwekwa siku ile ya kwanza kwa misioni ya Bagamoyo, ni ile altare ya kwanza, misa ya kwanza ilisomewa hapa ile tarehe 18 ya mwezi wa 7 1868. Hapa ndipo kulikuwa na ile meza ambayo misa ya kwanza ilisomwa Afrika ya Mashariki bara, na wale mapadre wawili ambao ni Antoni Hona pamoja na Etienne Bawa, na tuyo tukawekwa hapa hii alama ambayo ni sanamu na mnara wa Mtakatifu Joseph. Hapa tulikosimama ni kanisa la kwanza. Lile tuliloona ni kanisa ambalo lilijengwa baadaye la pili, lakini kanisa hasa la kwanza ni hili ambayo ndio kanisa mama ya makanisa yote Afrika ya Mashariki bara. Kanisa hili baadaye lilibomolewa katika ile vita vya Bushiri na Wajerumani, lilibomolewa. Sasa lilipobomolewa basi ikaonekana ni vizuri kujenga tena kanisa. Liliimarishwa baadaye, likawa linatumika kwa ajili ya seminari wakati huo, lakini baadaye kwa sababu ya baada ya Bagamoyo kufanywa sehemu ya askofu kuishi, ndio lile kanisa tulilo nalo sasa hivi likajengwa tangu mwaka 1906 mpaka na 18. Sasa hapa inajulikana kama Livingstone Tower. Natumikana kama Livingstone Tower. Kwa nini Livingstone Tower? Kwa sababu Livingstone Tower baada ya kuletwa akiwa amekufa, anapelekwa Uingereza. Alipoletwa kutoka Ujiji, alikuja akawekwa hapa masaa 24 akiwa anasubiri kusafirishwa kwenda Uingereza. Na baadaye kuna wakati mwingine ukienda pale chini pale Anglican vile vile wanasema ni mlango wa Livingstone. Ni kweli, kwa sababu alipokaa hapa masaa 24, baadaye alipelekwa pale chini baharini na akapumzishwa chini ya mti akiwa anangoja bahari maji yaweze kujaa ili kusudi aweze meli iweze kusogea aweze kusafirishwa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona connection iliyoko na Anglican pale chini. Lakini baadaye hii miaka 1970 hivi, 74 kitu kama hicho, ndio sasa waliomba wapewe kile sehemu waweke hapo kama kumbukumbu yao, na ndio maana wamepewa. Sasa jengo hili ni jengo la kwanza la mapadre. Jengo la kwanza la mapadre Afrika ya Mashariki bara. Hili ni jengo ambalo ni muhimu sana la kumbukumbu, kwa sababu Waalimu waliokuwa wanafundisha wa kwanza wa misionari walikaa hapa, na wale wa misionari mapadre kwa ajili ya uchungaji pia walikaa hapa. Kwa hiyo jengo hili sasa hivi linatumika, halitumiki wala halijarepewa, liko tu hivyo, nimekuwa magolf, lakini ni jengo la kumbukumbu muhimu sana. Jengo hili ni mahali ambapo wamisionari wa kwanza waliishi, wale wa mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu ambao walijishughulisha sana na maendeleo ya elimu na dini kwa watu. Alama nyingine ambayo tulisema ya tatu baada ya kuweka msalaba, kusoma misa, na alama nyingine ni kupanda mti. Huu ni mti ambao ulipandwa ule mwaka wa 1868, ambao kuweka alama mwanzo wa misioni ya Bagamoyo. Mti huu mbegu yake ilitoka Reunion ikaletwa hapa. Sasa sifa ya mti huu utaona kwamba kuna watu wengine wanaoona kuna chain ambayo iko hapa. Kulikuwa na madam mmoja Chevalier ambaye alizaliwa Ufaransa, alikuwa muuguzi na marafiki wa masista ambao walikuwa hapa. Kwa hiyo alikuwa anafunga farasi wake hapa. Kwa hiyo alikuwa anafunga farasi wake hapa. Sasa imeishia, baadaye imeongezewa kidogo chain nyingine, lakini pingili ya mwisho ya ile original chain basi ndio inaishia sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ambacho tumekiona katika nani hiyo. Huyu alizaliwa mwaka 1820 nchini Ufaransa na alifariki mwaka 1897.
Kwa majina naitwa Mwalimu Helen Kundaeli Shemndolwa, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kizuiani. Shule hii ya msingi Kizuiani ni miongoni mwa shule 8 zilizopo, no, shule moja iliyopo katika kata ya Kisutu, tarafa ya Mwambao, katika wilaya ya Bagamoyo. Nafikiri naomba niongelee historia fupi ya shule hii. Ilianzishwa katika kijiji cha watumwa huru ambao ni Kizuiani mwaka 1870 na wamishonari wa kanisa la Katoliki wa shirika la Roho Mtakatifu wakiongozwa na Father Hona na wenzake ambao walifika katika Afrika Mashariki mwaka 1860. Wamishonari waliendesha shule hii hadi kufikia mwaka 1967 ndipo ilipochukuliwa na serikali na kupewa namba ya usajili PW/2/021. Jumla ya wanafunzi kwa mwaka huu 2017 na jumla ya wanafunzi wasichana 554 na wavulana 640, hivyo tunapata jumla ya wanafunzi 1194. Kweli najivunia kuwa na madarasa haya mawili na yamebaki kuwa kumbukumbu kubwa katika shule yetu ya msingi Kizuiani. Kama mnavyoona watoto wetu wamekaa, wako vizuri, wanaandika vizuri. Kiukweli mambo ni mazuri kwa ujumla.
Ndugu zangu watazamaji, mmeona sasa mazingira yote ya hapa Bagamoyo, kwamba Bagamoyo ni kituo cha utalii, lakini pia Bagamoyo hapa ni kituo cha sala, ni kituo kikubwa cha hija. Watu wengi wanakuja kutembelea kama watalii, lakini pia wanakuja hapa kwa ajili ya kusali. Kwa hiyo ukija hapa unajionea mambo ya kale, unajionea kumbukumbu za wale Wajerumani, kumbukumbu za wale wahenga wetu wa zamani na tamaduni zake, lakini pia ni mahali ambapo unapokuja kusali unapata baraka vile vile. Asanteni sana na nawatakieni kila laheri.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.